Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Katika usiku wa kuamkia siku ya leo kulikuwa na sherehe ya kuzaliwa ama birthday party ya mkwe na mama mkwe. Namzungumzia ni Mama Diamond Platnumz pamoja na mke wa Diamond Platnumz Natasha. Katika sherehe hiyo ya kuzaliwa ya mkwe pamoja na mama mkwe, Diamond Platnumz aliwaandalia zawadi wapendwa wake, kumkabidhi mama yake gari pamoja na mke wake gari safi mpya kabisa. Lakini katika vitu ambavyo vilikuwa vya kushangaza katika sherehe hiyo, nje ya ukumbi katika red carpet alionekana baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa wametengana na mama yake Diamond Platnumz, Mzee Nasib Abdul. Katika sherehe hiyo alionekana akiwa ametokelezea pamoja na mke wake ambaye kwa sasa inawezekana kabisa ndiyo anaishi naye. Mzee alinyuka suti kali kabisa akiwa anaingia ukumbini. Lakini katika jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida, ni mara baada ya kutokea vurugu kali nje ya ukumbi wakati wakiingia wageni waalikwa, ambapo Shilole Shishi Baby alikuwa ameanzisha vurumai nje ya ukumbi mara baada ya kile kinachosemekana kwamba mumewe Uchebe kuchaniwa koti mara baada ya kuvunjiwa heshima na walinzi ambapo walikuwa wakiingia ukumbini. Walinzi walitaka kumzuia Uchebe, lakini Shilole alionekana kudefend hiyo hali kwamba kuwaambia walinzi kwamba ya nini muwavunjie heshima wakati nipo nao, ni hawa nipo nao na nimekuja nao, ya nini wazuiwe? Lakini kulikuwa na sintofahamu mara baada ya walinzi kuonekana kumvunjia heshima Uchebe, na inasemekana kwamba alichaniwa koti. Shilole ndiyo akaanza kujibu mapigo ana kuanzisha vurumai, lakini baadhi ya watu wakamtoa pembeni ili kuruhusu sherehe iweze kuendelea na kuepusha hiyo hali. Hayo ndiyo makubwa ambayo yametokea katika siku ya leo kuamkia leo, mara baada ya birthday ya Mama Diamond pamoja na mke wa Diamond Platnumz Natasha katika usiku wa kuamkia siku ya leo.